Bwana nilivyokuona kakaangu. Mambo vipi kaka?
Niambie mwanangu.
Fresh niambie.
Mambo anasemaje?
Safi, namshukuru Mungu. Vipi umeshindaje?
Leta habari. Da, fresh mwanangu.
Ah, salama, mambo mengine.
Sasa tunashukuru Mungu mwanangu.
Da kaka, ndugu yako sema hapo.
Mm.
Nina shida kweli ndugu yangu.
Ha?
Ninavyokuambia mpaka dakika hii shemeji yako nyumbani mpaka dakika hii hakieleweki.
Mm. Ha?
Eh, ndugu yangu.
Da.
Nilikuwa nina shida hata kama una 5,000 nikopeshe.
Sidi ila mara nyingi mimi waga sikukopeshage, lakini unalifahamu hilo.
Naelewa kakaangu, naelewa.
Na mara nyingi waga yani ukija tu nakupaga 2000, elfu ngapi, elfu ngapi. Da, kiukweli leo mangu umenikuta niko vibaya sana mshikaji wangu.
Hata kama una 2,000 ndugu yangu ni azime au 1,000.
Da. Kaka sina leo kiukweli. Umeona humu ndani? Umeona? Nadaiwa hapa napokuambia.
Basi sawa, ngoja nikamwangalia na Shabani hapo kama nitamuona hapo.
Mm.
Nijaribu kumuomba kama atakuwa nao mimi niazime.
Wewe mcheki labda atakuwepo pale mwanangu. Ama vipi?
Sawa basi ndugu yangu.
Poa ndugu yangu.
Sawa. Kaka vipi ndugu yangu?
Safi.
Bwana nimetoka kwa Rashidi kakaangu. Da. Hey. Nimekuja kumuelezea shida zangu anashinda hata kunipa shilingi 5,000 kakaangu jamaa yule jamaa. Yaani nimetoka huko nikaelewa labda atanisaidia, nimemwomba Rashidi na shida shilingi 5,000. Mke wako jana kumbe kujishaua kote kule yule jamaa. Da, sio kabisa yule mshikaji rafiki yangu. Anashindwa mimi kunipata 1,000 tu nikale na familia yangu. Akati pale kwa muda mwingine tunashindia viazi, lakini kwa watu wanajifanya yeye kama ndio yeye yule jamaa rafiki yangu, sio kabisa yani. Yaani hata kama una issue zako zingine za kufanya yule jamaa achana naye. Mimi nakushauri mimi bro. Yaani anashindwa kunipa mimi buku. Ah.
Binadamu sisi. Da. Si ndio huyo aliyekuwa anakusaidia kukupa nauli za kwenda kazini wakati huna kitu? Na si ndio huyo aliyewahi kukutolea dhamana kwa kesi ya ubakaji? Si ndio huyo pia aliyekuwa anaisaidia familia yako wakati huna kitu ikishinda njaa? Leo hii unamuona fai. Da. Usimtakie mtu mabaya kwa lengo la wewe kupata mazuri. Usimtangazie mtu baya ili wewe uonekane mwema. Huwezi jua kusudio la Mungu dhidi ya huyo unayemchafua. Huwezi jua kesho yake imebeba nini kwa ajili yako. Ngoja nikupe kisa kimoja kizuri sana. Ndugu zake Yusufu walitamani kumuua, wakamtupa shimoni, lakini hawakujua kabeba nini. Wakamwambia baba yao mzee Yakobo kuwa Yusufu amekufa. Uongo mkubwa. Wakashangaa kesho ni waziri mkuu, tena yupo ikulu anagawa chakula. Hata na wao pia wakihitaji iko chakula. Kumbuka, chuki ya mtu kwako haizuii kusudio la Mungu. Pia tambua chuki zako kwa mtu haziwezi kuzuia nyota yake ising'ae. Ni sawa na kujaza upepo kwenye tubu ya gari kwa kutumia mdomo. Muache Mungu aitwe Mungu, na wewe ni binadamu tu, so jiache uitwe binadamu. Usitake wakuite shetani kwa kubeba roho ya korosho isiyo yako. Hebu ondoka hapa. Kazi kuchafua majina ya watu tu hapa mjini. Follow me on Facebook, Ibrah Thedon, Instagram, Ibrah Thedon, and WhatsApp number 0652 355 325. Ibrah Thedon.